Kutana na mastaa kutoka Bongo na nje ya Bongo wakielezea maisha yao na kazi wanazozifanya. Celebrate.
Mambo vipi? Na leo nimeamua kudondoka mtaani anapoishi Dayo. Unajua ni kwa sababu gani nimekuja hapa? Kwa sababu tunaona ngoma yake ya Inatosha inazidi kufanya poa sana. Ni ngoma ambayo inazidi ku appreciate kitaa na nimeamua kudondoka hapa. Ujue idea na content mpaka kuweza ku appreciate goma hilo mtaani na linazidi kufanya poa, ni kitu gani kilipelekea yote haya twenzetu. Dayo, mambo vipi?
Poa vipi?
Safi mzima?
Mimi niko poa kabisa.
Mimi niko poa, lakini nimeamua kufika hapa bwana. Nimesema huyu sitaki kumkuta mtaani, nataka nimkute nyumbani.
Karibu.
Utaweza kutuambia idea na content bwana ya paka ngoma yako imeingia kitaa, yani inatuvuruga eh?
Kwanza kabisa ni muziki mzuri, lakini pia watu wamekuwa wakinisupport muda mrefu sana. Mimi nadhani hiyo ndio imekuwa ni rahisi pia ngoma kufika kwa haraka.
Lakini mwisho wa siku kuna watu wanatamani kuona Dayo akianza kuimba zile supu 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 eh?
Hapana, mimi nafanya Bongo Flava, ndio muziki wangu na muziki wa nyumbani pia naupambania. So kama itafikia wakati nitahitajika kufanya hizo ngoma za design nyingine za nikafanya, lakini mimi ni Bongo Flava na nipo kwa ajili ya kuifanya Bongo Flava.
Lakini kwa sasa tunaona inaelekea kushika ile nafasi ya kwanza kwa msanii wa Tanzania anayezidi kuelekea kushika ile chati ya sukari ya warembo. Kwa upande wako imekaa vipi?
Hapana, mimi sijafuatilia sana hivyo, lakini mimi ninachokifanya ni kutengeneza tu muziki mzuri, kujua kama nani anapenda sana muziki wangu kati ya mwanamke ama mwanaume, lakini mimi naona wote wana support sawa.
Imekaa vipi kwa upande wako wewe, mtu anatumia jina lako Dayo kwenye digital platform zake, anaposti vitu ni vya Dayo, picha za Dayo, lakini unakuta anaposti kejeli. Kwa upande wako imekaa vipi?
Sijajua, lakini kwa sijaiona hiyo. Mimi nachojua kwamba mtu mpaka anafungua account ya kutumia jina lako pia na picha zako, ina maana ni mtu anayekupenda. Kwa hiyo mtu anafanya hivyo basi ujue ana mapenzi na wewe. Lengo na nia ni kukuharibia tu wewe.
Una watoto wangapi?
Bado sijabahatika.
Wifi yetu uko salama?
Hapana, bado niko single.
Haya, ni jambo zuri jamani, kaamua kuweka wazi. Lakini kwa upande mwingine pia tunaweza tukasema Dayo ni msanii ambaye anazidi kufanya poa kwa kweli. Maua yake utakuta nishatag mapema Insta story, utaenda kuyakuta Insta story.
Nashukuru sana.
Ni msanii anayefanya poa na goma lake hilo. Hebu tuimbe kidogo tu.
Unatosha, sitakiongeza mwingine, ni wewe unanitosha. Yeah.
Lakini pia tukimwangalia Dayo kwa kizazi kipya cha sanaa, ni msanii ambaye anazidi kufanya poa. Kwa upande wa management yako imekaa vipi?
Mimi sina management, mimi niko mwenyewe.
Uko mwenyewe. Kwa muziki wako kila kitu unaji improve mwenyewe.
Yeah, kuna kila kitu.
Na ni msanii gani mkubwa ambaye kwa sasa unatamani kufanya naye kazi?
Nishafanya naye.
Ni nani?
Sasa siwezi kumtaja kwanza mpaka nyimbo itoke.
Kwa hiyo kuna mafumbo huko.
Kwa sababu naweza nikamtaja pia akaniambia nyimbo isitoke baadaye na Watanzania wakaona bana ongopa.
Na album tutegemee lini?
Bado kidogo.
Kwa nini bado?
Najipanga kwa sababu album inahitaji pesa nyingi za kuwekeza, kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nadhani wakati sahihi bado hujafika, ila ukifika itatoka muda wote.
Na ni msanii gani mkubwa hapa Bongo ukimtazamia anazidi kukupa hamasa ya kupambana?
Wote. Yaani kila anayefanya vizuri mimi lazima nimtazame, kwa sababu kila anayefanya vizuri ndio njia ambayo mimi natamani pia kupita.
Wote. Joz Media na CB Online TV zimekupa nafasi ya ngoma yako kupanda kwenye top 5. Unasemaje?
Kwanza kabisa ninaweza kusema kwamba nashukuru kwa support, lakini nashukuru kwa muda wote ambao wamekuwa wakinisupport nikiwa najua na nikiwa sijui. Sababu kuna mtu anaweza kusupport na hujui. So mimi nashukuru kwa support yako na yao pia.
Kwa upande wa DM zinaenda vipi?
DM zipo, kwani zisiwepo? Zipo nyingi tu.
Wasanii underground wanasema sasa hivi mtu akishakuwa tu superstar, akishapata jina, DM zile hatujibiwi. Yaani kuna wasanii tu wanalalamika, tuna DM wasanii kibao lakini hawajibu. Kwa nini?
Mimi najibu, sasa sijajua kwa upande mwingine.
Sawa. Shukrani sana, lakini tunaweza tukafanya challenge kidogo kwa ngoma inaenda Unatosha ya Dayo.
Hata wakisema chagua mmoja, wewe milioni moja, wewe ndo namba moja, maana unanifaa mama, moyoni umenikana, unatosha.
Shukrani sana Dayo kwa time yako na kuweza kutusupport hata sisi, na sisi tunahitaji support yako. Unaweza kuambia mashabiki na wanaokutazama hivi sasa kwenye digital platform zako unapatikana vipi?
Mimi natumia Dayo TZ sana sana, lakini jina langu ni Dayo. So kama kuna mtu anataka kwenda kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, andika tu Dayo TZ ananipata.
Shout out sana.
Kutana na mastaa kutoka Bongo na nje ya Bongo wakielezea maisha yao na kazi wanazozifanya. Celebrate.
Mambo vipi? Na leo tena nimeamua kudondoka mtaani wanapoishi na mjobwaiwa na maana Posh. Ila sio tu nimeamua kwenda kuwaona, kuna kitu, kuna mengi ambayo tunajua wanaojivunia wao kupitia industry ya dansi. Unataka kujua ni kitu gani? Twenzetu. Posh.
Nakuaje?
Fresh, mambo vipi?
Poa poa.
Bwaiwa na maana.
Kwaje?
Fresh, naona mmechili eh? Ngoja nikae kwanza. Mambo vipi? Naamini mko poa kabisa. Lakini sijaamua tu kusema nimekuja kuwaona, hapana, na mengi sana. Hivi niambie, kwenye industry ya dance mnajivunia nini?
Tunajivunia vitu vingi, ila ikiwepo kabisa ni vijana, kwa sababu hiki tunachokifanya ni kwa ajili ya watu, so tunajivunia kuwa na vijana wengi ambao wamekuwa inspired by us. Yeah, iko ni kikubwa sana.
Na unaweza kutuambia kwenye industry ya dance kupitia Bad Nation imeweza kuzalisha vijana wanaojivunia kupitia nyie wangapi?
Ni wako wengi kiukweli. Yeah, wako wengi sana.
Lakini kipindi cha nyuma tuliwaona mpo Wasafi, lakini sasa hivi mpo Bad Nation. Vipi Wasafi wakuhitaji tena kufanya kazi na nyie, mpo tayari?
Sisi kwanza tupo kila sehemu, ila kwa sababu ndugu presenter ulipitia tovuti za Wasafi watukuta, lakini kwa tufahamu sisi tupo kila sehemu, sisi tupo kama Moto Bendi, tupo kila sehemu, yani sisi tushafanya kazi kila sehemu. Na ile ilikuwa ni moja ya safari, kwa safari moja huanza nyingine. Kwa sasa hivi tuna looking forward to another chapter.
Tutegemee tena na nyie mkiingia kwenye industry ya uimbaji kama ilivyo mwenzenu Chino Kid, Makomando, Msami, kuna madansa ambao sasa hivi wanaingia kwenye industry ya mziki. Kwa upande wenu umekaa vipi?
Stoku ni nyingi kiukweli Nasra, kama hujasikia au kama ndio hivyo unavyokuwa unazisikiaga. Yes, lakini hii pia inakuwa ni mwanzo au mwendelezo pia wa kuifikisha dancing sehemu fulani, kutoka na tunaipresent katika kufikishaji wa jambo kuna aina nyingi sana. Sasa sisi tumechagua kufikisha dancing na kupitia music even stuff.
Lakini tumeona kuna yale mastaili yenu fulani hivi waga mkiwa mna perform kwenye show, zile style waga hatuzielewi, tunawaza kwani hao wanafundishwa na wakina nani? Kwenye swala hilo ni idea huwa mnajijengea wenyewe au kuna mwalimu wenu?
Mara nyingi sana unavyokuwa unafanya vitu mara nyingi, yani the more unavyozidi kufanya, kuna vitu baadhi kama extra huwa vinafungukaga. Kwa sisi ni watu wa vibe, na kama unavyojua tunafanya muziki wa mapiano. So mara nyingi sana huwa tukikaa tu sehemu labda tuna vibe, tunatengeneza session labda ya nyimbo au ya beat, unakuta tunacheza tu ile randomly, lakini unakuta bwana fulani kikali bwana iko kisave tunaweza tukakitumia.
Lakini tumemwona Dogo Noma ni dance ambaye sasa hivi ashajitika kwenye industry ya dance, yani sasa hivi ashaondoka mjini yule dogo. Kwa upande wenu mnajivunia vipi?
Mjoo kwanza hapo ndo.
Dogo Noma yuko wapi? Hebu aje tumuone bwana. Ni dogo ambaye sasa hivi yani kila mahali naona bajaji nini nini, Dogo Noma, Dogo Noma eh? Tunataka tujue na yeye anajivunia vipi kupitia mabraza wake waliompush mpaka kuweza kufanya hichi kitu anachoki appreciate sasa hivi. Lakini swali lingine ni kwamba tukimwangalia Posh, tukimwangalia Bwai, Papi, Chino ni mojawapo ya crew ya Bad Nation. Kwa upande wenu mbona nyie hamtrendi sana kama anavyotrendi Chino, Chino Wanaman?
Mimi nafikiri ni ufinyu wa kuelewa mambo yanayofanyika, kwa sababu Chino mwenyewe tunaweza kusema kwamba si ndio ambao tunamtrendisha. Yeah, kwa sababu sisi ndo tumekuwa mstari wa mbele kwenye kuorganize kila kitu na nafikiri analifahamu. So inapotokea kwa sababu yeye yuko mbele yetu, lazima aonekane yeye. Umeshaelewa? Lakini sisi ambao tunatrend naye kila siku.
Lakini tuliona pia kwa Jumapili tarehe 9, sijui tarehe 8 hivi, Chino Wanaman aliperform Kona Bar iko Buza. Niliona aliappreciate ngoma yake na FDQ aliomba collab na kufanikisha. Kwa upande wenu yale mapokezi, ile ngoma mlivyoicheza pale na ndo mara ya kwanza ile nyimbo kuipiga pale, kwa mashabiki ule upokezi wao ulikuwa vipi? Nyewe uliwapa hamasa kitu gani?
Upokezi wao kiukweli wa nyimbo yetu mpya ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu yani tulikuwa tujategemea na kile kitu ambacho tumekutana nacho pale. Ilikuwa ni surprise na tayari nyimbo ilikuwa iko demo, so tukasema kwa sababu tunawapenda watu wa Buza, hatuna cha kuwapa zawadi yao mpya kwa kitu ambacho tuka tumekienda kukifanya pale kama performance, tukaona bora tuwape na bonus wabaki nayo, kwa sababu walikuwa wanaiulizia na watu paka walikuwa wanapiga kelele kabisa, na tuwekee bwana ngoma ya Fidi vipi? Yes, So stuff like that. Kwa tukaamua kuwapatia kile kitu ambacho tumebarikiwa nacho, na ndo ngoma ile pale ya Blaza Fidi na Chino. Yeah, right now. Yeah.
Na mnawaambia nini mashabiki wanaotazama Posh Boy Wanaman? Yani kwa mtazamo wenu ile ambacho yani ukikaa tu hivyo unajua kweli Posh hapa anakuja na idea hii, akikaa hivi au ukimwangalia Boy tena anatuua eh.
Mi nafikiri niwaombe au niwaambie kitu kwamba wapo baadhi ambao walianza kutufuatilia tangia tunaanza, wameona tukifanya tunafanya vitu vingi na support nyuma ilikuwa chache. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi support imekuwa kubwa. Kadri inavyozidi kuwa kubwa na sisi tunapopata energy ya kufanya vitu vingine. So nachowaomba tu waendelee kusupport, waendelee kusupport Bad Nation, waendelee kusupport Chino, kwa sababu hichi kitu kinachofanyika ni manufaa kwa kila mtu. Nadhani miaka nyuma mlikuwa mnaona kwenye industry ukitaja madansa ukamtaja mtu mmoja au watu wawili, ila sasa hivi madansa wako wengi, utamtaja Nicholas, utamtaja Pani Boy, utamtaja Dogo Noma, ushanielewa? So dance imekuwa. Yes.
Na ni dansa gani wa hapa Bongo mkimtazamia anazidi kuwapa ile hamasa kupambana? Lakini japokuwa nyewe ni madansa wakubwa sana, lakini hebu tuambieni kama kuna dansa ambaye kwa sasa hivi mkimtazamia anazidi kuwapa hamasa kupambana.
Chino, Poshi, Pape.
Kwa nini crew hiyo tu eh?
Kwa sababu
Kwa sababu naomba unipe hiyo sababu.
ni kwa sababu kitu vinaonekana na kazi zinaenda and stuff. Mi pia naweza nikawa inspiration yangu Poshi, naweza nikawa pia inspiration yangu kwa Chino, naweza pia nikawa inspiration yangu.
Saidie kumjibu. Na unavyosema mtu fulani anakuhamasisha au nani unamwangalia, inabidi umwangalie yule ambaye anaenda, yule ambaye anafanya. Sasa kwenye industry humu kwani mwaka ngapi sisi tunafanya wenyewe? Sasa tutamwangalia nani sasa? Kwa sababu tujiangalie tu wenyewe.
Ah, ni jambo zuri sana. Lakini Dogo Noma mzima.
Poa.
Dogo Noma.
Alugo.
Tumekuona bwana ni dogo ambaye kwa sasa hivi umeingia kwenye industry ya dance, si ndio?
Yeah.
Na kwenye industry ya dance ni vitu gani unavyojivunia mpaka sasa?
Mimi nachojivunia mpaka sasa hivi kwamba nipo pamoja na mablaza ambao yani najua nipo nao muda wote. Alafu pia ni mablaza ambao washavuka yani.
Na ni nani, ni watu gani utaweza kutuambia walikupush kipindi unaanza dance mpaka sasa hivi umefikia hapa, unaweza kusema big up sana kwa mtu fulani?
Pamoja na blaza Chino, kuna Obo, pia na mablaza hawa kina Poshi, Daddy Boy, wa PSK na wengine zaidi ambao da, yani nikisema hapa nianze kuwataja hapa yani
Lakini umetisha sana dogo, umetisha. Lakini unajisikia vipi? Unajivunia kuwa Bad Nation?
sana.
Kitu gani kinachokupa furaha?
Kwanza ndio maana ukaambia ngano ni udhaifu. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo mimi kuwa Bad Nation kwamba yani sio ni kwa yani kwamba ndio nilipo, yani ndio nilipokulia, yani ndio nilipo, yani ndio hivyo nimekuwa hivi mablaza.
Na sasa hivi ikitokea Dogo Noma, sasa tunataka tuone Dogo Noma naye kaanzisha ile crew yake ya yani kamzalisha Dogo Noma mwingine tena. Kwa upande wako una ndoto hizo eh?
Ipo.
Lini sasa tutegemee?
Hamna, kwa sasa hivi bado, kwa sababu bado napambana, bado napambana. Bado sijafikia ni pale ambapo napotakiwa niitwe mtu fulani sana kwamba yani kama blaza kama Chino kama blaza hapa. Blaza.
Ushafikia, kwani ujioni uko
Hamna bado.
Mimi naomba nimsaidie, labda hajakuelewa. Ukisema kuzalisha, kashazalisha wengi pasipo kufahamu, kwa sababu amekuwa naye akifanya muda mrefu vizuri. So kuna madogo wengi walikuwa hawana idea kusema kwamba okay, kumbe hata madogo wanaweza kufanya. Kwa hiyo kuna madogo wengi sana wameingia, sema tu yeye bado tu hajaanza kuambatana nao na kuorganize kitu chao. Yani bado hajaambatana na yeye mwenyewe yuko mbioni, kwa sababu ndo anaanza kuorganize kitu chake ili aweze yeye kuonyesha watu. Kwa hiyo yuko mbioni kutengeneza hicho kitu chake.
sasa hivi una mashabiki wengi sana, unawaambia kitu gani au wategemee kitu gani utawaappreciatea mashabiki zako ambacho wataangalia, Dogo Noma huyu anazidi kutupa mauno zaidi au vipi?
Hamna, mimi nachowaomba tu yani wazidi kunisupport pia, appreciate sana na appreciate sana na wakubali.
Na una mpango wa kuja kuingia kwenye masuala mazima ya tukuone sasa hivi ni mwanamuziki?
Haipo.
Mbona unamwangalia Poshi? Poshi vipi, umembebea kichwa huyo?
Ya, hamna. Kiupande wake kiukweli ameona ni swala zito, kwa sababu kwenye dance bado hajamaliza. Ana vitu vingi vya kufanya, ndo aje jump in. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi itakuwa bado. Ndio maana yeye mwenyewe akashangaa kidogo.
Aya, Dogo Noma, unaweza kuambia mashabiki wanaokutazama hivi sasa kupitia CB Online TV na Joz Media, unaweza kuambia ni kitu gani ambacho mashabiki wategemee sasa hivi kutoka kwa Dogo Noma, eh? Unawatunuku nini mashabiki zako?
Kwa sasa hivi na sasa kitu kipya, vitu vipya vinakuja. Pia napenda tu kuambia ni tuzidi sana kutusupport, na pia na kuna madogo pia ambao inabidi sasa hivi tuanze crew, kufanya jambo pia. Nitaanzisha account nyingine mpya kabisa, hii ni hususi, yani ni ya familia yangu.
Aya, unaweza kuambia pia mashabiki wanaokutazama hivi sasa kwenye digital platform zako unapatikana vipi?
Instagram natumia Dogo Noma, TikTok nako pia natumia Dogo Noma 9.
Lakini bwana, nimerudi kwa mabraza hapa. Pia nao wanaweza kuambia kwa sasa mashabiki wategemee kitu gani kutoka kwao au wanawatunuku nini mashabiki zao.
Vitu vizuri kwa watu ambao wametufollow, vitu vizuri na watu ambao hawajatufollow, muendelee kuwa maghost followers. Ila tunaahidi kufanya vizuri kwa sababu mchezo tumeushtukia. Kwa ni mazuri, na endapo Mwenyezi Mungu anapenda, nafikiri soon kuna kitu kikubwa kitafanyika.
Mnaweza kuambia mashabiki wanaotazama hivi sasa kupitia CB Online TV na Joz Media kwenye digital platform zenu mnapatikana vipi?
Yo, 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 on Instagram @daddy_boy, TikTok daddy_boy1.
Mi on Instagram inapatikana kwa jina la pushboy_yd on Instagram, au ukiandika YD, TikTok the same YD, YouTube pushboy YD. Kwa mizigo yote ipo humo, nafikiri mtaweza kujipatia mnachokihitaji.
Shukran sana kwa time yao, lakini majamaa wamenivimbia, wamesema ukienda kwenye digital platform za Bwayo, ukienda kwenye digital platform za Poshi bwana, wameua CV, kila kitu kiko pale.
Kutana na mastaa kutoka Bongo na nje ya Bongo wakielezea maisha yao na kazi wanazozifanya. Celebrate.
Ni mtaa tumepata nafasi ya kuchill na makomando. Unamjua Freddy Y, unamjua Muki, twenzetu tukajionee. Mambo vipi?
Ah, poa, inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawa ni mafuma kazini eh?
Bwana,
Freddy Y, Muki.
New boy.
ya Muki.
Unajua makomando? Bwana, mambo vipi? Na hii ni mtaa kwa mtaa. Nimepita pita nikaona wale si makomando wale. Shabiki wanaosikiliza hivi sasa wajue ukimya wao ulipelekewa na nini.
Ni mambo mengi, si unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana, alafu pia so tunafanya mziki tu ili mradi tumefanya mziki? Hapana, tunafanya mziki kwa sababu kutengeneza maisha yetu na vizazi vyetu pia na kuinspire watu wengine duniani kote, sio Tanzania tu. Ndio maana tulikuwa tunakaa kimya ili kuweka mipangilio ya kazi zetu, jinsi ya kuzitoa na kufikia mashabiki zetu kokote ulimwenguni.
Unaweza kutuambia bwana, management mliokuwa inawasupport kipindi kabla mjawa kimya na ndio mnaendelea nao sasa hivi au sasa hivi mna management nyingine?
Sisi hapa management kiukweli hatujawahi kuaga na management toka tunaanza muziki. Ila tu tulikuwa tunasapotiwa na tulitengenezewa njia na mzee wetu ambaye sasa hivi hatuko naye duniani, Mruge, alitutengenezea njia kwamba baada ya kuona tuna uwezo na vipaji, kwa hiyo ndio tukafanya, ndio tukatoboa.
Na mna mpango kuanzisha academy ya kuimprove vijana ambao wanatamani kuwa kama nyinyi?
Yeah, of course, hiyo ipo sana kwa sababu tunapata request nyingi sana. Yani almost hadi nchi nyingine za Afrika wanatutumia kazi zetu zimefika, bwana nataka tufanye kazi na nyinyi. Na pia kwa Tanzania hapa tunazunguka sehemu nyingi, kuna madansa wengi sana wanatamani sana. Wengine hawatamani kuja kuimba, wengine wanatamani kuwa tu ma professional dancers ambao wataingiza income kupitia kwa kufundisha wasanii tofauti mbalimbali. Unajua kila mkoa kuna wasanii na kuna dancers. Kwa hiyo lakini sisi tunachotaka sisi ni kuwa support wote na kuhakikisha tunawapa ma certificate ambayo yanatambulika kote BASATA. Yaani msanii anapokwenda anaenda kwa mtu sahihi na maalum kabisa, lakini pia hatuwatupi watoto wadogo. Mimi nilikuwa na mpango wa kufungua klasi ya watoto wadogo kuanzia miaka 4, 5, mwisho 6.
Lakini pia tumeona bwana mmezidi kufanya poa na magoma yenu mawili mmerudi nao kitaa. Kuna goma linaenda kwa jina la Mtego na kuna wanagoma linaenda kwa jina la Roho. Hebu tuambie, na wamemshirikisha Chino Kid, tunamwona pale Chino mwana wa nikahusika. Kwa nini ilikuwa Chino?
Kwa sababu Chino ni chemistry yetu sisi na Chino inaendana. Chino pia ni dancer na sisi tulikuwa madansa. Kwa hiyo njia ambazo tulikuwa tumezipita sisi ndio tukapita Chino. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi hata Tukitoa video, tukifanya kazi, mashabiki au watazamaji ambao amechukua amenyanyua simu yake anaingia YouTube au Instagram au amekaa nyumbani analiona gomba anapiga kwenye TV, inakuwa ni yani anafurahi, anaenjoy na movement zile za dance, mastaili fulani pale, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tumeamua kufanya na Chino kwanza naye kwanza. Yeah.
Mnaona ni sahihi kuendelea kufanya kazi na Chino?
Unajua sisi ukweli kipindi cha nyuma watu walikuwa hawajaona collab nyingi sana sisi tumefanya, kwa sababu tulikuwa tunashindwa kupata yule mtu ambaye tunaweza tukamatch tukiwa kwenye stage. Mimi najua kuna show mbili zilifanyika hapa Dar es Salaam na zote watu walikuwa na enjoy kwa sababu unaona kabisa movement ya, yani unaona kabisa ile mwingiliano kati ya Chino na Makomando, jinsi wao wanavyofanya show na sisi tukija tunavyofanya show, sisi ile ndio tunapenda. Ndio maana mkaona kimya, lakini sisi tu Chino hata akitaka tufanye ngoma 100 tutafanya naye tu, kwa sababu naona yeye anafaa kweli kufanya na sisi ngoma.
Na unaambia nini mashabiki kwa sasa, wategemee ujio gani kutoka kwa Makomando?
Tutatoa EP, tutatoa album, lakini hatutoi kwa kufuatisha mikumbo ya watu kwa sababu fulani katoa na mimi nitoe. No, no. Sisi itakapofikia kutoa tutatoa tu na album, kama mashabiki zetu wakawa wakijua kwamba hii ngoma yetu ya kwanza Mtego, zile zingine zipo, tumemaliza chapter ile, tunaanza mwanzo kabisa upya, ndo ngoma yetu ya kwanza Mtego, ya pili Roho, na ipo kwenye digital platform zote. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, matumbo wanatuma muda wowote, tunaingia zetu chooni.
Na kwa sasa mnatamani tena kufanya kazi na msanii gani mkubwa hapa hapa Tanzania au hata wa nje ya nchi?
Sisi tunatamani kufanya kazi na msanii yoyote kwa sababu hatufungamani na pande yoyote. Si msanii yoyote mkali ambaye tunaona atafaa kwenye track ambayo tutakayoipata, tutakayoichagua, atakuja na tutafanya naye kazi.
Na mna mpango wa kuongeza crew nyingine kwenye crew yenu mlivyo kama Makomando wanajulikana ni Fred na Muke walivyo wawili. Mna mpango gani tena wa kuongeza watu?
Au ni hivi kwamba sisi Makomando always tunakuwa na mtu au tutaongeza watu kutokana kama kuna nafasi au kuna sehemu inahitajika huyo mtu. Unaelewa? Lakini kama tukiwa wenyewe tumejitosheleza tutabaki hivyo hivyo, unaelewa? Ila tu Makomando pia ndio tunamaliza process kuwa kampuni. Bado itahitajika kutoa vipaji vingine. Unaelewa? Yaani ndani ya Makomando kuzaliwe nani labda Jose artist sijui atoke Juma sijui, umeelewa? Pia humo humo ndani ya Makomando tutatoa pia madansa wengine. Umeelewa? Kwa hiyo yani ndio hivyo, yani kila kitu kikubwa kinakuja kufanyika.
Kutana na mastaa kutoka Bongo na nje ya Bongo wakielezea maisha yao na kazi wanazozifanya. Celebrate.
Mambo vipi? Na kama unavyojua nazidi kusapoti zile kazi chipukizi za wasanii, na hapa ni Ukonga Hood. Tumeweza kufika mahali hapa. Siwezi kuelezea ni watu wa aina gani, ila twende ukajionee na wanazidi kufanya nini na wanagoma lao linalofanya poa sana na lina hit. Na hawa ndo kama unavyofahamu Ukonga Hood, ofisini kwao ndo hapa. Ofisini kwao ndo hapa na wanafanya poa sana. Wana magoma yao sasa hivi yashaenda mjini. Mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Unyama. Ukonga Hood. Naona na mimi nimetinga kabisa, nimependeza kabisa mnavyoniona hivi. Na t-shirt hizi zinapatikana kwa shilingi 25,000 tu. Kwa punguzo la bei ni shilingi 25,000 tu. Na hapa kuna michakato inayoendelea studio hapa, na vipi mtaweza kutuambia ma producer mnaowatumia au ndio nyewe wenyewe mnajiproduce kwenye muziki wenu?
Producer ni Kabinova ndo producer.
Kabinova.
We taking over.
Wewe ndo nimesikia bwana ndo unafanya midondoko fulani hivi hapa eh?
Yeah, of course. Mimi ndo nasimama kama mtayarishaji.
Na ni kipi kiliwasukuma mpaka kuweza kuanzisha Ukonga Hood?
Jue hapa penyewe upo kwenye empire ya Ukonga. Kwa hiyo sisi ni wana Ukonga ambao tunaishi ndani ya Ukonga. So far tunafahamiana, unajua tumekuwa pamoja, yani tunajuana in deep kali, yani unajua tunajuana tabia zetu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sosi ya kuanzisha Ukonga Hood, the way vile tunavyoishi na tunataka tuiwakilishe Ukonga ipasavyo. Kwa hiyo sio jambo la kusema kwamba la kuchukua muda mrefu katika kuliendea hili jambo. Ni jambo tu bana, tunaamua tufanye kitu fulani, tumeamua, tumekutana kwa sababu ni mawazo ambayo tulikuwa nayo muda mrefu. So kuna ma brothers, kuna ma sisters ambao washatangulia kwenye game ambao wanaishi Ukonga. Kwa hiyo tunafuata zile nyayo, lakini sisi tunachokifanya ni kuboresha zaidi kwenye kuiwakilisha Ukonga. Wao walikuwa tu wanafanya the way wanajipresent kwamba mimi natokea Ukonga, natokea Ukonga. Sasa sisi tumekuja na lile wazo mama kwamba tunaiwakilisha Ukonga ipasavyo. Kwa hiyo cha kwanza ni Ukonga, au then tunakuja sisi kama sisi.
Yeah. G5, yeah?
Yeah.
Ukonga Hood bwana, hii ndo management nzima unavyoiona, inajimanage yenyewe na ina lebo yao inaenda kwa jina la Ukonga na inazidi kufanya poa sana na magoma yao. Tumeona mnagoma bwana huko lina it linaenda kwa jina gani?
Kuna ngoma mpya tumeachia inaitwa Ameniweza. Ngoma kali sana, bado tunajiandaa na video, lakini pia tunataka tufanye kwa ukubwa kwa sababu Ukonga kuna, nadhani kuna watu wengi wana vipaji vya aina mbalimbali. Tuna mamodo, tuna hivi na hivi, kwa tunataka tutafute sehemu moja kama pale TNT, tafute warembo, tafute mamodo wapya, yani video vixen wapya, tufanye vitu vya ubunifu ubunifu. Soon ngoma inaingia hiyo, kwa mashabiki zetu wakae mkao wa kula. Tumejipanga, tuko vizuri, na hapa ndo jikoni kama hivyo unavyoona mazingira yote, na ndio tufanye vitu kwa uhakika zaidi. Tutaandaa kama event fulani ya kutafuta watu, kuwachuja mpaka tupate watu wanaotufaa katika video.
Na utaweza kutuambia idea na kwa nini imekuwa Umeniweza? Idea mpaka kuweza kufikia mkatafakari kweli tufanye kitu kinaitwa Umeniweza. Ni nani aliwapa hiyo idea?
Nafikiri idea ilianza, mimi nilikuwa nagonga gonga tu mdundo, tulikuwa wote tumekamilika, tulikuwa studio, unajua studio kuna kuwa na vibe tofauti na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga piga mdundo, G5 akawa amerukia mdundo akawa anachana. Umeona, nikaona mbona kama kitu kikali hicho. Mchana akachana. Kwa hiyo nafikiri idea ilitoka kwa G5. Kwa hiyo ndo alikuwa wa kwanza ambaye ana verse ya ile ngoma ya Ameniweza. Kwa hiyo baada ya G5 kuingiza vocal na sisi tukaanza kuchora, mwisho wa siku ukapatikana wimbo wa Ameniweza.
Na mnaamini miziki yenu mnayoifanya inavyoenda huko mjini inafanya poa?
Ya, tunaamini na kila kitu siku hizi kiko wazi katika digital platform. Kila kitu ukiingia YouTube unaangalia, mfano kama mara mwisho tuliachia video yetu ya Au Sio Bana inafanya poa, tukaja ngoma zingine zote na Ameniweza imekuja kama imekuja kuinua Au Sio Bana. Kwa hiyo tuko vizuri na watu wanatufuatilia, tuko vizuri Ukonga Hood, na cha kuongezea nyama watu wasione tuko kimya, tuko jikoni tunapika, tuko tunafanya vitu vya uhakika na tuna malengo ya kufika mbali kabisa katika mziki wetu.
Na unaweza kutuambia ni sawa, ni mna malengo ya kufika mbali, lakini kwa mashabiki wanaotazamia hivi sasa bado wanatamani kujua au Ukonga Hood, kwa nini siku moja wasiwaone mkilalamika nyimbo zile za mapenzi eh?
Kwa mfano kama hiyo ngoma ambayo tumeiachia hiyo Ameniweza ni ngoma ya mapenzi. So yani ukiisikiliza ni theme, yani ni ngoma ya mapenzi. Ameniweza ina maana ni mtu ambaye tayari umekamatwa, yani umefika stage kwamba yani ameniweza. So vitu kama hivyo. Kwa hiyo yenyewe ni nyimbo ya mapenzi pia.
Na mna mpango wa kufanya collab na msanii gani mkubwa hapa Bongo?
Kwanza tuna collab tushafanya na baadhi ya wasanii wakubwa, wengine ma legendary kama Dully Sykes. Ngoma inakuja, ngoma moja kali sana. Tuna wasanii wengine hatuwezi kuwataja, na wengine ambao wa kutoka ng'ambo, kutoka Tanzania.
Kuna mashabiki wanaotazama hivi sasa na wanaosikiliza hivi sasa wangetamani neno la mwisho kutoka kwenu ambalo linazidi kuwapa hamasa au vishawishi mashabiki wanaosikiliza hivi sasa wazidi kuwafuatilia kupitia digital platform zenu.
Kikubwa tunashukuru kwanza wanavyoendelea kutusupport. Na cha kuahidi pia wategemee vitu vizuri. Tuna collaboration kubwa kama ambavyo wametangulia kuongea. Tumefanya ngoma nyingi na wasanii wengi tofauti tofauti, wengine kutoka nje ya Ukonga. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri, na sisi bila wao ni nothing. Kwa hiyo waendelee kutusupport. Yeah, Ukonga Hood we in the house man.
The building.
Yeah.
Big up sana kwa time yenu, lakini mtaweza mkawaambia kwenye digital platform zenu mnapatikana vipi?
Bwana, kwenye digital platform, kwenye sehemu zote ukiingia ukiandika tu Ukonga Hood unapata. Pia Instagram pale ukiandika Ukonga_hood unatupata. The same pia Facebook Ukonga_hood unatupata. Yeah.
Ni money, ni mchiri boy, kama neno ruka, I'm a boy.
Na hapa ni Ukonga Hood, na t-shirt hizi nasema tena zinapatikana kwa bei poa 25,000 tu. Usiache kuwa support mabraza, wanazidi kufanya poa na wana ngoma yao hiyo kama tulivyo appreciate hapo, inazidi kufanya poa jamani. Tutaweza kusema shout out sana kwa wana.
Yeah. Ukonga Hood is in the building.
Kutana na mastaa kutoka Bongo na nje ya Bongo wakielezea maisha yao na kazi wanazozifanya. Celebrate.